Shoga yangu Ziana, nikajua na leo hutakuja kama jana ulivyonichomesha mahindi.
Shogangu, kilichonikuta jana kwanza unakijua?
Kipi tena?
Shogangu, nimeamka asubuhi kama kawaida yangu, nikafanya fanya kazi zangu, nikamaliza, nikaoga, nikajiandaa, nikatoka sebuleni namuaga mama mkwe. Mama, mimi natoka. Unaenda wapi? Nikamwambia naenda kwa mganga. Sikanikataza, kanambia hamna kwenda kwa mganga.
Ila na wewe Ziana, hilo jambo la kwenda kumwaga yule mama mkwe wako kweli? Hivi wewe unamjua kabisa mama mkwe wako? Mama mkwe nenda kwa mganga, ulitegemea atakukubalia wewe? Umeharibu shoga yangu, hilo jambo ni la kwako wewe kama wewe. Usimshirikishe mtu. Ndio maana nikwambia hivi, jambo lako kabla hujalifanya lifanye wewe mwenyewe, wewe mwenyewe. Sijui unanielewa?
Tatizo mama mkwe, shida mama.
Pia nikimshirikisha labda atakuwa na yeye, labda kuna vitu fulani anaweza akaniongezea. Na ndio maana nikaamua mama, mimi natoka naenda kwa mganga. Kumbe ndo nimejichonjea, yani hata bora nisingemuaga kama naenda kwa mganga.
Shoga yangu Ziana, hivi unafikiria jambo la kumwaga mtu kweli kama mama mkwe wako unavyomjua alivyo vile, unaenda kumwaga kwamba unaenda kwa mganga, ulitegemea atakukubalia?
Shogangu, nakuelewa na pia nimejifunza, na ndio maana hata leo nilivyotoka sijataka hata kumshirikisha wala kumuaga.
Ananikalisha mpaka sasa hivi hajaja kweli. Shoga yangu, kusema kweli, nilikasirika na nitaka nigaisi, lakini kwa sababu ni shoga yangu kindakindaki una bahati kwanza.
Na haitajirudia tena siku nyingine.
Haina shida, cha msingi uwe makini tu.
Haitajirudia shogangu, sasa hivi nipo makini.
Shikamoo.
Marahaba, kwema.
Kwema.
Baba, vipi mlango upo wazi?
Mlango gani mama?
Chumbani kwako?
Ndio, uko wazi.
Basi kama kuna chochote cha kwako, naomba uende ukatoe, maana nataka nikapumzike kidogo na baba yako.
Mama, kama umeniacha hapo sijakuelewa.
Nataka nikapumzike ndani chumbani na baba yako.
Mimi sina chochote cha kuchukua mama, wewe nenda kapumzike tu.
Hawajui Kiswahili.
Chana, si unajua tena watoto wa siku hizi mambo mengi.
Mkeo humu ndani hayupo. Kaenda wapi?
Ni kweli mama, mke wangu hayupo, kuna mahali ameenda.
Amekwenda wapi? Naomba uniambie ukweli wako na ole wako unifiche.
Siwezi kukuficha, kwani yule ni mkwe wako. Ameenda kwa mtaalamu kuhangaikia swala la uzazi. Kwani nilinasihi sana, lakini hakutaka kunielewa mama.
Kaenda kwa mtaalamu tena? We mjinga kweli. Yule kaenda kukuloga yule.
Wala mama hajaenda kuniroga. Ameenda kuhangaikia masuala ya uzazi. Kwani pindi unapomsema huwa hajisikii vizuri.
Kwa taarifa yako, akirudi na hizo dawa haziingii humu ndani. Hii nyumba sio ya ushirikina.
Mama, mwache atumie. Huja Mwenyezi Mungu akamjalia akabeba ujauzito.
Hebu niondokee hapa bwana. Nitolee upumbavu wako hapa mimi. Jinga sana wewe.
Baba,
Naam.
mimi namsindikiza mgeni mara moja.
Sawa mama, mimi nipo. Naruhusiwa kuingia ndani?
Sawa, unaweza kuingia lakini sijafanya usafi. Hivyo utatandika kitanda alafu chochote cha kwangu utakichukua utakiweka vizuri. Nikija utanipa. Sawa baba, umenielewa eh?
Sawa mama.
Wewe ndio tulikuwa tunawasiliana kwenye simu?
Ndio mimi tulikuwa tunawasiliana kwenye simu.
Sawa sawa, karibu.
Asante, amenielekeza Bralindwa.
Karibu. Shida yako nini?
Shida yangu kubwa mimi mtaalamu, nahitaji mtoto. Kwa sababu mimi na mume wangu tumeshazunguka hospitalini kote. Tumepima vipimo vyote, lakini hatuna tatizo lolote. Lakini cha kushangaza mpaka leo mtaalamu, mimi sishiki mimba.
Kwa hiyo kumbe shida ni mtoto.
Shida yangu kubwa mimi nahitaji mtoto.
Basi sawa, nitakusaidia. Ngoja nikuangalizie. Na hapa hujakosea. Sawa, mimi ndo Diboma Aliwatani Paso. Sawa, sijawahi kushindwa. Ngoja nikuangalizie rafiki yangu. Huwezi kuzaa.
Siwezi kuzaa? Kwa nini siwezi kuzaa mtaalamu?
Umefungwa, huwezi kushika ujauzito.
Nani aliyenifunga mtaalamu? Nahitaji kumjua.
Nitakwambia tatizo mama mkwe hataki uwe na mwanaye, hataki uendelee kuishi na mwanaye. Pia ni moja kafara yake.
Kwa hiyo mama ndo chanzo cha mimi kutokushika mimba. Kwa maana mama hataki mimi nizae na mwanae. Mbona mama ndo alikuwa akishiriki na mimi kuniombea dua kila wakati? Na alikuwa ananiombea dua kila wakati kila anapoenda hospitali mama anasema nakuombea mwanangu. Basi mtaalamu, mimi naomba unisaidie. Naomba unisaidie nipate mtoto. Na mimi nahitaji kuitwa mama mtaalamu.
Nitakusaidia kwa sharti moja. Ukitii upate ujauzito. Kwa sharti moja, Siku ya kujifungua. Leo hapo tuko uchague kati ya wewe au mtoto. Mmoja lazima afe. Uko tayari?
Niko tayari mimi nife mtaalamu, mtoto abaki. Kwa sababu mume wangu alikuwa anahitaji mtoto muda mrefu sana. Ni kilio chake cha miaka mingi, anahitaji mtoto. Hata nikifa nikamwacha mtoto, itakuwa faraja tu kwa mume wangu.
Lakini tambua, mamako mkwe ndio sababu ya matatizo yote haya. Amekufunga kizazi, huwezi kuzaa. Na amezindika. Zindiko liko juu ya mlango wenu pale pale nyumbani mnakopita. Ukitoka hapa, Kiti atakusaidia dawa. Lakini ukifika nyumbani kwenu, tazama juu ya mlango wenu pa kuingilia, utakuta kitambaa cheusi. Chukua kichane chane, hiyo ndo salama yako. Utashika ujauzito na utazaa.
Sawa, nitafanya hivyo mtaalamu unavyoniambia. Nitafanya unavyoniambia mtaalamu. Mimi shida yangu ni mtoto tu, sina kitu kingine ninachokihitaji katika maisha yangu.
Sawa, nasafiri.
Sawa.
Oh. Mwili viungo wote vinaniuma. Huyu mwalimu bwana Kijaga ananiumiza sana.
Asante.
Umemsikia?
Nimemsikia mtaalamu.
Sasa.
Na ameniambia kila kitu. Ameniambia kila kitu kinachonihusu mimi katika maisha yangu. Ameniambia yote aliyofanya ni mama mkwe wangu yule ambaye nakaa naye pale. Ndo amenifunga mimi nisije nikashika mimba, nisije nikazaa. Na vile vile amesema atakaponipa dawa kuna mawili, nitashika mimba, lakini si kwa kujifungua aidha mimi au mtoto. Mmoja wapo anaweza kupoteza maisha.